Kichwa cha somo la leo kinasema ni wapi unapata mashauri yako? Je, ni wapi unapata mashauri yako? Mtufungue katika kitabu cha Isaya mlango wa 30. Isaya 30 tuanze na mstari ule wa kwanza, anasema hivi. Isaya 30 mstari wa kwanza anasema, ole wao watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Tunaweza kuendelea mbele na zaidi. Kulingana na neno la Mungu, Mungu hapendezwi tunapotafuta mashauri kuyatafuta nje ya Mungu wetu. Na Mungu wetu ni nini? Hautakaa hapa, okay, tutakuja kuona, tutaona vitu katika maombi na nini. Lakini mashauri makubwa ya kwanza ni nini Mungu anasema katika neno lake. Leo hii inatokea labda ni kijana, ni binti, ni mtu yote yule, labda anaenda kutafuta mwenza, mchumba, binti, labda kijana, labda vyovyote vile anatafuta mwenza. Labda ni yuko kwenye ndoa imemuia ngumu. Mambo yameenda vibaya. Anajiuliza mara mara mbili mbili. Anatafuta kutengana au hata talaka. Ni maneno ambayo hakustahili kusema hata katika madhabahu ya Mungu. Lakini hapo kwenye Biblia. Labda ni mtu hata ni kijana, labda yuko anasoma anatafuta kuchagua fani akasomee nini. Labda anaona wenzake wanataka wawe watoza ushuru, akafanya kazi kwenye ofisi za watoza ushuru. Na yeye akaona kama inalipa. Labda mtu anataka kuchagua hata sehemu ya kuishi. Mtu anataka kusafiri, anatafuta maisha. Anafunga virago vyake anaondoka bila kumuuliza Mungu wake. Nani amenielewa? Mashauri ya Mungu ni katika kufanya na hili ni somo muhimu sana katika tunapokuwa tunaingia katika mwaka mpya. Tuko tunafunga 2025, kwa neema ya Mungu tutakatiza tuende katika 2026. Ni wakati ambao mtu mipango, watu wanakuwa na mipango. Wewe mwambie jifunze kupanga wakati wote na Mungu. Nini kili siamini sana katika mipango ya mwanzoni mwa mwaka. Ni sawa, haina ubaya ukawa na malengo mwaka. Lakini ngoja nikwambie, malengo makubwa, mashauri makubwa ya Mungu, mambo ya kutaka ni Mungu nimfanyie vitu gani, yamo katika neno lake. Wewe mwambie, katika mashauri yangu ya leo ya 2025 kwenda 2026 ni kusema kwamba mwaka unaokuja napo nisome Biblia niizunguke tena. Ni mashauri ya Bwana haya. Lakini mtu mwingine anakuambia mwaka huu lazima nianzishe biashara fulani, na ile biashara ameshajipanga kabisa, anajua na mganga wake atakayempa dawa. Wewe ni Wakristo wangapi au basi ni wanadamu wangapi ambao akitaka kufanya biashara anatafuta mashauri sio kwa Bwana, anatafuta kwa waganga wa kienyeji? Wangapi? Asilimia ngapi? Nyingi. Wewe mwambie biashara nyingi unazoziona zinatembea zinaendelea hapa mjini, hapa duniani. Nyingi ikisha kuwa kubwa kubwa, nyingi zimejengwa juu ya mashauri ya waganga na mazindiko na uaguzi na kafara. Ndio sababu Mungu anaanza Isaya 30, ngoja nikwambie. Unaweza kutoka hapa ukasema kwamba nimekuhubiria somo baya. Sijaja hapa kuhubiria somo zuri au baya. Nimekuja kuhubiria mapenzi ya Mungu. Humo kutakuwa na machungu na mazuri vile vile.
Amina.
Lazima tuvichanganye vyote. Ndio sababu mtu anaweza akapakua chakula kitamu. Humo humo ukakuta ameweka kachumvi kamekolea, alafu anachukua na pilipili anaweka. Sasa sisi ulikuwa unatafuta utamu, mbona umeweka na uchungu? Lakini pilipili sio ya kawaida. Unakuta kabisa mwingine labda sisi tunaongea. Ninaomba maji ya baridi ninywe, yaani pilipili imezidi.
Katika chakula. Kwa sababu ukishakula chakula chenye ladha moja kama keki, utakitapika. Utakitapika. Kitakukinai. Lazima tuwe na ladha zote. Kwa sababu Mungu anasema katika kuhubiri kuna wakati mtafika sehemu mngoe, mkate, mwangushe, alafu baadaye mnapanda na kukuza. Nani mwenye kusikia neno hili? Leo hii watu wanatafuta mashauri. Labda ni kijana anatafuta, anafika wakati anasema si anatafuta mwenza, labda anatafuta binti, anatafuta kijana. Anaenda kwa kina nani? Kwa washikaji. Hebu washikaji, kuna huyu na huyu na huyu na wana lugha zao. Mnanishaurije? Hayo ni mashauri ya Mungu? Hapana. Watakushauri kukupotosha, watakushauri bila kujua, utaombaje mashauri kwa mtu ambaye hajapitia katika lile jambo kwa mfano. Leo tutaona vipengele, baadaye nitavieleza vipengele kama vinne. Mimi cha kwanza kitakuwa naongelea mashauri ya Bwana ni ya uhakika. Tuone namna ya kuweza kupata mashauri ya Bwana ambayo ndo anatuitia. Tutaona pia kipengele kinachosema lakini Wakristo hawatafuti mashauri kwa Bwana, wanatafuta na wasio Wakristo ilitakiwa wanatafuta mashauri kwa vitu, anatafuta mashauri kwenye pete. Kuna mtu anataka kugombea cheo, anatafuta madaraka. Kesho na kesho unakuta tayari amevaa pete yenye jicho. Wale watu unaona wanatembea na mapete makubwa, michungaji na mikuu ya dini yao. Zile sio pete za urembo. Hivi mwanaume unakuwaga na pete ya urembo wa macho mawili matatu hapo unafanya nini? Tuulize. Tuseme. Zile ndizo hirizi zile. Na mwingine amesimama kwenye vitu alivyoviita madhabahu, ambavyo wanadamu wanaita madhabahu. Pia tutaona Wakristo hutafuta mashauri kwa wenzao na hasa wasio na uzoefu. Hebu tuulize kwa mfano unaenda hata labda tuchukue kitu rahisi sana, sio kirahisi. Labda unatafuta fani. Unamuuliza mtu ambaye hajawahi hata ukanyaga kwenye fani, hana fani. Atakushauri sana? Hakuna. Ni mfano tu. So fani unaweza kaenda bila hata mashauri utafika. Vizuri tu. Vitu vyenye kutenda mapenzi ya Mungu ndivyo ambavyo Mungu anataka mashauri makubwa kwake. Labda pia tutaona mbaya zaidi, na hili nimesema nitafanya somo la kujitegemea. Nitaligusa kidogo afu baadaye nitafanya kwa sababu nimeona ni kubwa. Wakristo, nisikilize vizuri ndugu yangu unanisikia. Na ulioko mbali. Kuna Wakristo wanataka mashauri ya Bwana. Bwana akishawapa yale mashauri wanayakataa. Nitakupa maandiko. Bwana niambie, Mungu anampa majibu. Akikupa majibu anamwambia hayo sikuyataka. Anayapiga teke anaenda mengine. Hilo ni tatizo kubwa. Vipi somo limekuchanganya sana kwani?
Hapana.
Ni somo la kukusaidia hasa wewe ambaye bado una miaka 30, 40, 50, 60, bado kuna maamuzi makubwa kwenye maisha yako. Wewe maamuzi mengine anayeamua ni Mungu wako, lakini ule utayari wako, njia zako. Biblia inasema njia za mtu mwema huongozwa na Bwana.
Amina.
Wakati mwingine muamini Mungu wako, mkabidhi Bwana njia zako, alafu mtumainie na yeye atatenda.
Amina.
Lakini ni watu wangapi ambao anachagua fani, anachagua mweza, anachagua mahali pa kuna mtu mwingine anaweza katoka. Hebu niulize. Jiulize swali. Mungu huleta watoto kwenye maisha ya mtu kwa lengo gani? Sehemu kubwa kabisa. Sawa? Ni wale watoto wamtumikie Mungu. Lakini la pili, wale watoto ule uzao uwe sehemu ya maisha yake. Sio kusema kwamba mpe vyakula mfanye nini, lakini wawe sehemu. Ayubu anasema alipokuwa anajaribu kukumbuka nyakati zake za zamani kabla Mungu hajamweka katikati ya giza. Anasema Zaburi katika Ayubu 29. Anasema nafikiri mstari wa 5 pale. Anasema ninakumbuka wakati nilipokuwa nikikaa kwenye meza yangu na watoto wangu wananizunguka. Kule kumzunguka tu walikuwa ni raha. Lakini leo hii anaweza katoka mtu kama mwana mpotevu, anamwacha labda na baba yake, labda na mama yake, wako kwenye miaka 70, 60 na kitu, ameanza kuishia nguvu, anafunga virago vyake, anaenda kuishi huko. Sio maamuzi mapenzi, sio mapenzi ya Mungu. Nani anahisi kama ni mapenzi ya Mungu 100 kwa 100?
Hapana.
Sio mapenzi ya Mungu 100 kwa 100.
Mm.
Anafunga vivyo vyake anaenda katika nchi ya mbali. Je, ni muda wote kwamba sio sawa? Kuna wakati inaweza ikawa sawa. Leo hii watu wanatoa mashauri, wanatafuta mashauri kwa washikaji. Wasela. Mtu anatafuta kuoa anatafuta binti wa kuoa, washauri wake wakuu ni wasela. Wasela. Kuna jina jingine nimelisahau, kama sio msela ni nani? Nikumbushe nyinyi. Hakuna msela hapa. Mwingine anatafuta mashauri Google. Sasa hivi ndio mshauri mkuu. Google inasemaje? Sijasema kwamba usigoogle kitu. Lakini unaweza ukaguguje namna ya kutafuta. Anakuambia tabia za Google inasemaje kuhusu kijana bora aliyo safi. Mmetarajiwa. Wengine wanatafuta mashauri ya ndoa zao, niendesheje ndoa zangu kwa mwanaharakati ambaye hajawahi kuwa na ndoa ambaye alishaachika mara 5. Anatafuta mashauri kwa Joyce Kiria. Anatafuta mashauri kwa Shilole. Anatafuta mashauri kwa nani na nani na nani na wengine wote hao. Namna ya kuendesha ndoa. Ili ni sawa sio sawa? Ni somo muhimu, si ndio?
Sasa. Ndiyo.
Lakini ni sawa kufanya hayo?
Hapana.
Hapana. Mwingine anatafuta mashauri katika mwisho, sasa hivi mwishoni mwa mwaka, tarehe kama za leo na zijazo chache, mpaka ukatiza kwenye 2025 hapo katikati, watu wameenda kwenye makaburi ya mababu zao kutafuta mashauri ya 2026 makaburini. Aha, amina, ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Watu wanatafuta mashauri hata kwa waliokufa. Wazee wanasemaje? Wazee wako wapi hao? Wewe mwambie, mimi nasema mtu akifa kumbukumbu yake imepotea duniani. Kumbukumbu haina maana kwamba hatutamkumbuka, tutamkumbuka, lakini maamuzi na matendo na mashauri yanaisha ile tarehe anapovuta pumzi ya mwisho. Lakini leo hii unakuta mtu ana babu na babu wa nyuma, baba wa babu, baada anaendelea kutafuta mashauri yao, anawaabudu katika vitu vinaitwa matambiko na vitu vingine vitu vingi vingi vingi, uchawi ule.
Mm.
Ushirikina actually. Lakini Isaya 30 nao ya Mungu anasema hawa watu hawatafuti. Sema anasema ole wao Isaya 31 moja pale anasema ole wao wanaotafuta, wanaoteremkia Misri. Wanaenda duniani kwenda kutafuta mashauri, ndio huko Google na wapi. Mkristo unaonisikia, kama kweli umeamua kuitwa Mkristo kwa jina la Kristo, tafuta mashauri kwa Bwana. Na tutayaona. Nakwambia Bwana hata ukipiga tu magoti ukamwomba Mungu kwa uaminifu peke yake tu, kwa uaminifu na kumuonyesha kwamba yeye ndiye mwenye kuona kesho na kesho kutwa, aliona nyuma na mbele ijayo. Ni Bwana ni mwaminifu, anaweza kukupa mashauri. Anaweza asikupe hali kukamilika, kuna njia nyingine ya kupata ukamilifu wa mashauri ya Bwana. Hata Yesu alimwambia yule kijana kwenye Mathayo 20 akasema, wazijua amri, shika amri na nini, anasema fanya hizo utaishi.
Baadaye akasema nimezishika na akasema okay, ukitaka kukamilika zaidi, yani kama unataka mashauri kamili kabisa kabisa 100% uza ulicho nacho nifuate. Yalikuwa mashauri ya Kristo. Kijana akasema haya mashauri siyataki. Ndio wale wa Kristo wanaotafuta mashauri kwa Bwana, wanamuuliza tufanye fanyeje, akiwaambia anasema hayo hapana. Mungu asifiwe. Amina.
Amina.
Tuje katika sasa kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 40 kuanzia mstari wa kwanza. Yakobo alipokuwa anaelekea kufanya mashauri makubwa kuhama kwenye nchi yake kwenda nchi ya Misri. Anabeba watu karibu 70 naye. Sio maamuzi madogo hayo. Hivi kwa mfano mtu tuchukulie tu ulikuwa unakaa katikati ya familia na hata kama labda huna hata watu wengine wategemezi. Una watoto wako, mke labda nini na wengine watu 7, 10, Yakobo alikuwa nao wengi. Ikafika wakati unaenda kwenye nchi ya kigeni, ukabeba vyako ukaondoka. Singekuwa vizuri uombe mashauri ya Bwana?
Ndiyo.
Omba mashauri ya Bwana.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo mashauri yetu tunatafuta kwa Bwana. Na tunatafutaje mashauri kwa Bwana? Mashauri tunatafuta kwa Bwana kwanza wewe Yesu anasema katika Yohana sehemu fulani. Anasema chochote nilichokisikia kwa baba yangu nimewapasheni habari. Biblia inatuambia namna ya kutafuta mwenza, namna ya kuishi na mwenza, namna ya kulea watoto. Leo hii watu wanaleaje watoto? Wanalea watoto kwa kuangalia makatuni yanavyofanya mambo. Jambo jingine linalotupa mashauri ya Bwana. Utumishi. Utumishi. Tunapomtumikia Mungu. Wewe mwambie tunapojishughulisha na mambo ya Bwana na yeye hujishughulisha na mambo yetu.
Amina.
Nitakuwa nimekosea kutafsiri Biblia? Yes. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuwa karibu na Mungu katika utumishi, wakati mwingine hata njia zetu anaziongoza kabla hatujamuuliza. Sehemu fulani anasema katika Isaya mlango wa 65 anasema wakati watakapokuwa katika kuomba majibu yatakuwa yashatoka. Huhitaji kusukuma sana. Huhitaji kusukuma sana. Hebu wewe kwambie ukiwa unamtumikia Mungu umo unajifunza uaminifu, kutokuwa mtu mwenye kuonea watu na nini. Hawezi kuongoza katika fani za kwenda kula rushwa. Hawezi. Atakunyima tu ile interest. Mimi nishawahi kusikia mtoto bado yuko shule ya msingi anakuambia matamanio yake aje afanye kazi TRA. Wewe mtoto unamtegemea wakati amekalia kile kiti, hali yake itakuwaje? Amevutwa na nini zaidi? Hata nafasi kwa mfano hata askari, unasikia mtoto mdogo anakuambia nataka niwe askari. Wala basi hakuangalia mavazi yao na nini, yani anaona tu vile visa tu. Wewe mwambie hata wakati wa Yohana Mbatizaji hizi nafasi mbili za fedha na mamlaka. Hata mahakimu hawa wanaoitwa ole wenu waandishi na wanasheria, kwa sababu mmechukua funguo za maarifa za watu. Ni maeneo ambayo kabla hujaingia humo upime njia zako na Mungu wako.
Amina.
Haijalishi kwamba anaweza kama amechaguliwa akawa kabisa anachunga na kanisa. Haijalishi wako watu wanaweza kafanya hivyo vitu, lakini sio wote wenye neema hiyo. Unasikia mtu anakuambia mimi nataka fani yangu nataka niwe mtawa, wanaitwa watawa.
Mungu amekuita hivyo? Kuna sehemu ambapo Mungu alisema kwamba ufanye hiyo kitu?
Hapana.
Haipo. Kwa hiyo tunaona mashauri. Mashauri ni nini? Ni maamuzi makubwa. Wewe waambie niwahi fundisha somo hapo nyuma kwenye mwaka mpya mmoja wapo nyuma kidogo. Jinsi ya kufanya maamuzi makubwa. Wewe waambie sio rahisi sana muda wote zile kanuni kuzitumia. Na si vizuri kuishi kwa kanuni. Mimi nimeshajitahidi niepuke kuishi kwa kanuni. Kama na kanuni ninazo chache sana. Lakini ninajaribu kuyaelewa mambo ili kusudi mienendo yangu ndani yake kuwe kuna zile kanuni ziweze kutimia.
Amina.
Kabla sijafanya kitu kikubwa. Sijafanya kitu kikubwa. Kuna watu hapa wanapanga 2026 nitafanya vitu gani na mipango gani? Unatafuta mashauri kwa Bwana? Je, hivyo vitu vyote vinampendeza Mungu unavyopanga? Leo sio somo la 2026 lakini natoa mfano.
Mm.
Amin.
Amina.
Kwa tunamwona Yakobo akifika Beersheba ndo mwishoni kabisa kutoka hapo unaelekea uelekeo wa Misri. Anafanya ibada, anamchinjia Mungu sadaka na nini. Usiku huo Mungu akamwambia akasema Yakobo, niingia tu Misri. Kwanza utamwona mwanao Yusufu. Pili, nitakufanya taifa kubwa. Yaani yamkini mpango wangu wa wokovu unapitia huko Misri. Kuna faida ya kuwa na Misri katika maisha yetu. Lazima kuwa kuna dunia inayotuzunguka ili kusudi tuweze kupata wokovu ndani yake. Hem tuangalie vile vipengele. Kipengele cha kwanza kinasema mashauri ya Bwana ni ya amini, ni ya uhakika. Mashauri ya Bwana ni ya uhakika. Yule atakushauri wewe, wewe utamshauri yule, lakini baada ya muda mfupi ya mashauri yataisha.
Ndiyo.
Leo hii naweza nikatoka hapa kwa nguvu zangu na akili zangu nikamshauri yule, bwana mwenza wako atakuwa yule, nimesema. Hiyo ni akili yangu. Yaani mashauri baada ya muda mfupi tunaweza kukuta huyu anaishi peke yake ndio ameshaisha. Hasa kina mama muwe makini kabla hamjawashauri mabinti na vijana wenu olewa na nani oa nani, muwe makini. Akina baba wapo hasa wenye shida wanaotafuta mali. Lakini mama zaidi wanakuwa wanatafuta aina fulani ya vitu vingi vingine. Nani kwa pamoja? Nikisema hivi sina maana kwamba wazazi wasiwa. By the way, mzazi ni mmoja wapo wa washauri muhimu. Kama Mungu amekupa neema ukawa nao ni watu muhimu vile vile. Lakini baadaye tutakuja kuona je, mzazi mwenyewe mashauri anayapata kwa nani? Kama ameyatoa Misri, ni mashauri ya Misri hayo. Nikisema Misri nafikiri unaelewa Mkristo katika lugha ya kiroho. Mathayo 19 mstari wa 3 na wa 4. Kuna mashauri mengine ya Mungu yako straightforward. Uhitaji kwenda kutafuta mashauri ya wanadamu kwa sababu tu ukishasoma neno la Mungu yale mashauri yako clear. Mathayo 19 anasema hivi 3 na 4 anasema basi Mafarisayo wakamwendea. Ni angalia mashauri ya Mungu yako hakika. Naamini. Anasema basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Hapo si aina fulani ya kutafuta mashauri. Walitaka mashauri ya Yesu Kristo tuenenendeje tunapofika wakati hatuelewani labda na wenza wetu. Wanatafuta kwa Yesu uhalalisho fulani. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema kwa sababu hiyo, akaendelea kwamba wasiachane, kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Leo hii unaendaje kutafuta mashauri ya kutenganishwa wakati Biblia Yesu mwenyewe anawaambia kabla hamjaja kwangu, je, mmesoma?
Ndiyo.
Mashauri ya Mungu mengi yanapatikana katika Biblia. Nani mwenye kusikia kile?
Amina.
Lakini kwa sababu Wakristo hatutaki wewe ili somo uweze kusema kwamba niko nasema kwa labda nashutumu, hapana. Mimi mwenyewe niko najifunza namna ya kuyaishi. Kesho na kesho nitahitaji mashauri. Leo hata leo hii nahitaji mashauri. Nahitaji mashauri ya 2026. Lakini mapenzi ya Mungu yamo humo. Maelezo ya Mungu yamo. Mashauri ya Mungu ni ya uhakika na yako black and white, yanaone yameandikwa. Ndio sababu Yesu muda wote alipokuwa umeendelea anasema hivi tufanyeje? Anasema umesomaje, imeandikwaje? Hayo mashauri yako tayari.
Ni wewe kwenda tu kuyafanyia kazi. Lakini leo hii mtu atakwenda hivi nifanyeje? Labda ni hawa watoto niwapeleke boarding au niwalee mwenyewe. Hebu niambie Biblia imesemaje? Biblia inasemaje katika kitabu cha Hesabu mlango wa 6 na mlango wa 18 sehemu tofauti. Anasema uketipo pamoja na wanao wafundishe mashauri ya Bwana uketipo ukizunguka meza ya nyumbani kwako wafundishe. Okay, huko boarding ambako unatafuta mashauri. Hivi mtoto unaonekana amekuwa nani sana? Amekuwa mgomvi, mkorofi, si mtukutu nini? Unanishaurije? Nimpeleke boarding au ni mpeleke kwa masista ndio wanajua kulea. Masista ndio wanajua kulea watoto ambao hawajawahi kuwa nao na hawatakuwa nao, na kama wanao wamewaficha. Hawaonani mwaka mzima. Sio kweli. Sio kweli. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, mtu ameugua, amefika pabaya, amechoka, anatafuta mashauri nifanye fanyeje. Mungu amesema katika Yakobo. Haya ni mambo makubwa naye yasema. Habari nimetoa mfano habari ya maisha, namna ya kuishi na mwenza, ni dumu naye au ni achane naye. Ni kitu kikubwa hicho. Kina affect watoto mpaka wajukuu. Unaona watoto hawajijui, nusu wanaokoa huku, nusu wanaokoa mzungu, nusu wa mkoa, hawaeleweki, wamejichanganya. Ina affect mpaka wajukuu zao. Mpe Bwana nafasi akuongoze. Mtu fungue katika Yakobo mlango ule wa 4, unaweza kufungulia lakini unaweza kufungua mwenyewe pia kwenye Biblia yako. Yakobo some 5, Yakobo 5 kuanzia mstari wa 13. Yakobo 5 13 anasema hivi: Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, awaite wazee wa kanisa nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule na kadhalika. Kwa hiyo Mungu ametupa mashauri yameandikwa. Watu akiugua ni Mkristo anaenda, haendi kwenye Yakobo. Anaenda wapi? Mashauri yake anaenda kutafuta mganga wa kienyeji. Wakristo leo niamini wengi wanatumia waganga. Wakati wa Jumapili na siku nyingine wakati wako kwenye hali nzuri nzuri wanafanya nini? Wanakuja makanisani. Sina maana kwamba kila mtu, hapana. Labda yamkini wewe unanisikia hata waganga hujui mganga anakaa wapi. Hujui na nyumba yake iko wapi, hujui na anafanyaje kazi. Hata maneno ya kiganga hujawahi kuyasikia. Hujui tofauti ya kupiga ramli na kutambikia. Na mimi siyajui. Basi Mungu akubariki, lakini tafuta mashauri kwa Bwana. Amina. Katika ugonjwa tunaopitia Mungu kaweka mashauri, hutaki kutafuta sana. Sio mbaya kuomba ushauri hapa na pale kwenye ufahamu. Labda hata kwa mtaalamu wa ugonjwa, labda ni daktari, unaweza kumuomba mashauri. Lakini mashauri makuu yanatoka kwa Mungu. Je, katika kuomba, katika kuugua kwako umemhusisha Mungu? Hebu tusome katika kitabu cha Nyakati mlango wa 16, Nyakati wa pili, mlango wa 16 mstari wa 12. Kuna mtu mmoja mfalme wa Yuda alikuwa anaitwa Asa, mfalme mzuri. Akaugua mguu wake ugonjwa mbaya. Biblia inasema, sikutaka kwenda huko kwa sababu pia hali sio nzuri. Badala ya kuomba mashauri kwa Mungu, akaomba mashauri, Biblia inasema kwa matabibu. Biblia ya Kiswahili inasema kwa waganga.
Lakini Biblia ya King James inasema inatumia neno physician, matabibu. Leo hii ndivyo Wakristo wanavyofanya. Wewe waambie hata kabla hujameza dawa zile, kama uko peke yako ziombee vizuri kama unavyoombea chakula. Lakini yamkini ili kusudi tusionekane tunaonekana ni Wakristo waliopitiliza, haina ubaya wakati mwingine. Omba hata kimoyomoyo. Muombe Mungu kimoyomoyo akwambie aziwezeshe zile dawa. Nani ananisikia? Kabla umeugua, labda unaenda hata kwa daktari. Kabla ya kuondoka muombe Mungu, kwani utapungukiwa na nini? Muombe Mungu, Bwana nakuomba niende uniongoze nikapate tiba iliyo sahihi. Yule ni tabibu lakini mponyaji ni Bwana. Ndicho anachotuambia Yakobo. Wewe kuuliza wewe unanisikia? Wakristo mara ngapi? Ni asilimia ngapi wa Wakristo ambao akiugua haina ubaya tena kwa daktari, mimi naenda pia. Lakini unakuta afya yake yote na matumaini yake yako kwa huyo mwanadamu. Na unaweza kufika kule kwa kuta hayupo, kasikia daktari yuko msibani amefiwa au yeye mwenyewe amekufa. Wewe waambie tumuombe huyu Kristo hata akitumia mikono ya wanadamu. Daktari hana tofauti kwenye afya yako na yangu, hana tofauti na mhubiri. Kazi ya mhubiri ni kiunganishi tu chako, lakini mwenye kubariki. Ndio hapa ni kubariki. Yaani kana kwamba baraka amezishika mfukoni, anampa yule, anampa yule, kila mtu. Hapana. Na huo uponyaji Mungu anaweza kuupitisha. Ndio sababu unaweza kaenda na ugonjwa mwepesi ukakuta hauponi. Mungu anataka kuonyesha mkono wake. Watu wa Asa aliwatumainia matabibu. Aliwatumia matabibu. Tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 24 mstari wa 10 mpaka 12. Daudi kabla hajaenda kupigana vita, ilikuwa ni vita vya Bwana, alikuwa anaikomboa Israeli wakati huo bado taifa moja. Anaenda kwa Mungu, anampigia magoti, anasema Bwana, hivi hawa watu wa Keila watani toa kwa Sauli aniue? Yaani manake nikienda kwao alikuwa anawakomboa, lakini walikuwa kama machawa anamgeuka. Anasema yani nipe shauri Bwana, niendeje na hawa watu? Ni taifa lako ndio. Mungu akasema hawa watu watakutoa kweli, jiepushe. Kabla hujaanza siku yako asubuhi, masaa 12 na zaidi, omba mashauri ya Bwana. Ndio. Wewe waambie kuna Wakristo anaamka asubuhi hana tofauti na nguruwe. Anaenda tu kutafuta sehemu ya kulisha na kula na kushiba basi. Tuamke tuombe mashauri ya Bwana asubuhi. Na jioni na wakati mwingine ule. Ukisoma katika Samueli wa pili 5:19 tuko tunaangalia mashauri ya Bwana. Wewe wakati wa Daudi, wakati wa kina Yakobo, neno la Mungu lilikuwa bado linakuja kwa jinsi ya sauti ya maono ya usiku. Na Mungu alikuwa anaongea na watu na manabii anatumia, lakini kupitia kwa sauti za manabii. Leo hii neno la Mungu, Petro anasema, tutakuja kuona wiki zijazo. Petro wa pili anasema tulikuwa na Yesu Kristo mlimani, lakini sasa kama ni maono tuliyaona ya kutosha. Ngoja nikwambie, hakuna watu waliona maono zaidi ya kina Petro mitume wake. Lakini anasema lakini sasa tunalo neno la kweli la uzima lililoandikwa. Hii Biblia unayoona Wakristo wanajua kuwapa siku wamepata madaraka, wanajua kuitumia wakati wako makaburini na nini, sehemu nyingine waweka pembeni, malezi wanaacha kuwa uvaaji. Uhitaji kuamka asubuhi sema Mungu naomba mashauri nijue. Leo nivae kimini au nivae sio siongelee hivi. Mashauri ya mienendo yetu hata katika uvaaji. Mungu anasema nini? Mungu anasema nini? Neno la Mungu linasema nini?
Maana watu wengine wanaweza kusema ni kweli nitaenda kwa Mungu. Mungu fulani asiyeeleweka hapana. Neno la Mungu Biblia inasema Mungu ameinua sana juu neno lake zaidi kuliko jina lake. Zaburi ya 138 mstari wa pili. Sehemu ya pili, sehemu nyingine anasema jina la jingine la Yesu Kristo ni neno. Wewe ngombe unapo nena sawa sana mashauri yaliyoko humu kwenye neno la Mungu hili, unakuwa umetafuta mashauri kwa Kristo directly.
Amina.
Wewe uulize Wakristo wa leo dakika ngapi zinamchukua kupiga kufanya matukio ya taraka? Hachukui dakika 5.
Ndiyo.
Lakini ndiyo mashauri ya Mungu?
Hapana.
Sio. Na madhara yake ni makubwa, lakini dakika 5 zinamtosha kuharibu chochote kile. Mashauri ya Bwana ni ya hakika. Katika Samueli wa pili 5:19 Daudi anamuuliza Mungu kwa habari ya kwenda kupambana na Wafilisti. Filisti ni kama dunia inashambulia na roho, ulimwengu wa roho. Ndio tafsiri yake katika ulimwengu wa kiroho. Mungu akamwambia nenda nitawatia wale Wafilisti. Samueli wa pili 5:19. Nitatia mikononi mwako. Akaenda akawashinda. Baadaye wakajikusanya wakarudi kwa sababu matatizo hayaishi. Walivyorudi akapiga tena magoti vyote alivyokuwa anafanya kama mashauri kwa Bwana. Leo hii angeenda kwenye Biblia. Neno linasema nini? Mungu akamwambia hawa sasa watakuzoea. Sasa hivi usipande kwenda kupiga nao direct. Wazunguke pita nyuma. Mimi nitapiga kwa mbele, wewe pita kwa nyuma. Wakiwa na kukimbia huko watakuja waangukie kwenye mapigo yangu. Wale Wafilisti ndio wakafyekwa mpaka mwisho wa maisha ya Daudi. Nani mwenye hili neno la Mungu?
Amina.
Na anaweza katoka akasema kwamba sijaelewa alichokuwa anakisema. Bana, sicho. Atufundisha kwa kutokuelewa. Kwa sababu Biblia inasema mtu akisikia neno la Mungu asilielewe, asielewe nalo. Kuja yule mwovu akanyofoa kale kadogo, hali inayobaki mle ni mbaya kuliko kabla. Hoja ya pili, lakini Wakristo huuliza mashauri yao kwenye pete za bahati, kwa waganga na majina mengine. Kuna watu wengine wanauliza mashauri yao kwa wasoma viganja. Kuna wengine wanaitwa manumerologists, watu wanaosoma namba. Jina lako lina herufi ngapi? 5. Mwenza wako ukipata mwenye herufi 6 tu, hiyo ndoa inakufa. Natakiwa utafute 5 kwa 5. Maneno kama hayo. Wanaitwa manumerologists. Kuna wengine wanaitwa mapalmist wanaosoma viganja. Kuna wengine wanaitwa horoscope. Wiki hii kama umezaliwa tarehe fulani, jina tarehe fulani. Nakwambia umezaliwa tarehe fulani, siku fulani, mwezi fulani, sijui kuna nini zile zinaitwa horoscope. Kiswahili chake ni nini? Nikumbushe. Na kama uzijui nitashukuru kwa sababu maana uko mbali na huo upuuzi. Nyota zinaitwa Sasa hivi waganga wa kienyeji kwenye yanayoitwa madhabahu. Anaweza kukusanya nyomi ya Dar es Salaam nzima. Jamani, na kuomba usijifunze kupotelea katikati ya nyomi za waganga wa kienyeji kwenye madhabahu. Anawaambia nyota, leo tunasafisha nyota. Tofauti yake na mganga wa kienyeji ni ipi? Nyota yako iko hivi. Nyota. Hayo ndo nyota inasema hivi, hayo ndo mashauri ya Mungu. Sehemu nyingine Biblia inasema sehemu nyingi kabisa. Okay, tutaiona. Kwenye Kumbukumbu la Torati, mtu fungue Kumbukumbu la Torati 18. Biblia inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 18, tusome mstari ule wa 10. Kumbukumbu la Torati 18, tusome 10 pale. Anasema, alafu unaweza kuanzia mstari wa 9, anasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao. Kutazama bao si ndio kupiga ramli hiyo? Wala mtu atazamaye nyakati mbaya, ndo hayo mambo ya horoscope au nyota. Wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Ndio yale nilikuwa nakwambia, unakuta mashauri ya mtu anasema bwana, wanaenda wanazindika, huyu mtoto wetu anaenda kuoa, anaenda kuji nini, tunaomba wazee mtusaidie hii ndoa idumu, wazae watoto, vitu kama hivyo. Na ni Wakristo, usije wasema ni wapagani, hapana. Majina yao ni ya Kikristo na mienendo yao watakwambia ni ya Kikristo. Mungu kataja vitu vingi vingine hata sivielewi, mafundo, si vitu gani, vitu gani, vitu gani. Lakini ndo hayo hayo yote. Sehemu nyingine anasema hata mtu aitazamaye nyota. Nyota hii inatuambia kwamba tuko hivi na wewe mwambie kesho yetu haionekani katika nyota. Hata kama nyota zinaweza zikaoto, lakini zikaonyesha vitu fulani. Kuna watu wanaitwa maastrologist. Ukiwasoma unaweza kufikiri wanasayansi, hapana, wanasayansi wa hiyo wanaitwa astronomists, astronomers. Actually astronomers. Hawa wanaoitwa maastrologist ni kuangalia nyota, hii nyota imekaa hivi na hivi na hivi na hivi, kutoka kwa hivi na hivi. Mashauri. Nani nimesikia maneno haya?
Amina.
Wakristo huuliza waganga na vitu vingine. Leo hii waganga wa kienyeji wako aina hizi mbili, kuna wa madhabahuni, kuna na wale kwenye vilinge. Wote kazi yao ni hii moja. Wewe mwambie mtu yeyote ambaye atakwambia kwamba njoo tuabudu, Biblia iweke pembeni, tuna vitabu vyetu, yule ni mganga wa kienyeji. Si wafikiri kwamba na wasema hawa walioanzisha ministries zao akakusanya nyomi, hapana. Njia inaenda kwenye potofu ndugu yangu ni pana. Usije ukasema hukuonywa. Umeelewana?
Amina.
Kuna watu ukisoma katika Samueli wa kwanza, labda sina muda, labda ngoja nisome pale, vingine nitaviacha. Kwa ajili tu ya muda. Samueli wa kwanza, wewe usifungue pale hivi, najua ndio vitabu vinafungua. By the way vinasumbua wa Kristo. By the way kitabu tulikihubiri zamani kidogo. Samueli wa kwanza 28:11 anasema hivi. 28:11 anasema. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samuel. Samuel ashakufa. Nabii wa Mungu. Sauli amepishana na mapenzi ya Mungu. Biblia na maelekezo ya Mungu viko upande huu, yeye yuko upande huu. Anatafuta msaada na haha. Anasema nisome sambamba na nilikuwa nasoma mstari wa ngapi? Wa 11. Okay, hata nianze na mstari wa 7. Nianze na mstari wa 7. Nitaeleza pamoja kwa sababu kisa ni kimoja. Mstari wa 7 anasema hivi: Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi nipate kumwendea na kuuliza kwake. Kuuliza ndiko kutafuta mashauri. Mtu ana taifa kubwa la Mungu, pekee la Mungu. Amepishana, badala ya kurudi kwenye madhabahu ya Bwana, anaenda kutafuta mwanamke mwenye roho, mwenye pepo la utambuzi aweze kuliongoza taifa lake. Ndicho anachofanya watu wenye makanisa yao. Akiona watu hawaji, anatoa maandiko. Kama alikuwa ameanza na maandiko, anaenda Nigeria. Anaenda baharini. Alafu na taifa la Mungu, kanisa la Mungu analipeleka huko. Watu wanatoka kule wamekuwa kama vichaa au wanaishi humu. Kila mtindo kukitoka mtindo wa uvauchi wa kwanza wako kwenye lile kanisa. Kukitoka manywele yaliyosokotwa kama ya marehemu wa kwanza wako pale kanisani na wako mbele madhabahuni wanaimba, au wakati mwingine wanajificha ficha. Nimesikia ni neno.
Amina.
Hapo ndipo pa kutafuta mashauri ya Bwana.
Anasema nipandishieni Samuel. Aisha kufa. Mtu ameshakufa unatafuta mashauri ya nini? By the way, mpaka anakufa alikuwa hawaongei lugha moja. Samuel anamwambia tupite huku, yeye anasema hapana. Sasa unamtafuta nini? Hao ndio watu wanaoenda kutafuta wazee waliokufa. Wapo hawapo? Tusome Wafalme, okay. Wakristo hutafuta mashauri kwa wenzao wasio hata na uzoefu. Ndio la washikaji. Usoma katika Wafalme wa Kwanza 12:8 kwa kuna mtu naye anaongoza taifa kubwa la Mungu. Nikwambie wewe ni baba, ukiwa na miaka 22 unaweza ukacheza na nafsi yako, haina ubaya wakati huo. Ubaya utauvuna mbele. Lakini mtu ameshakuwa ana watoto wawili, watatu, ana mke, ana mume, ana nini, baada anaendelea ana taifa kubwa amelibeba, ana familia ameibeba, anaenda kutafuta mashauri kwenye upotofu. Kuna Wakristo unakuta anazaa mtoto, kitu ya kwanza kabisa anamvalisha hirizi sehemu ambayo utakao uione ina mafundo. Si ndio yale ambayo alikuwa amesema kwenye Biblia nikawa sijaelewa vizuri ndio hayo. Wewe Mungu anatufunulia. Mahirizi anakuwa na mafundo. Na yakifunguliwa nasikia unaweza kukuta anawika kama jogoo. Mafundo. Rehoboam mwana wa Selemani, mwana wa Daudi. Anatafuta mashauri ya jinsi ya kutawala. Baba yake Selemani alienda vizuri, baba yake akasema Selemani vitu ulivyofanya ni vizuri. Hebu ngoja naomba uniulize chochote namna ya kuenenda. Selemani akuuliza utaje kufanya nini? Wakati alikuwa vizuri na Mungu. Alichofanya alisema Mungu naomba unipe hekima, moyo wa hekima kwa namna ya kuwaongoza na kuamua watu wako taifa la Mungu. Nisilipotoshe. Mungu anasema nimekupa hivyo alafu juu yake nakupa na maarifa, nakupa na hekima, nakupa na utajiri na kila kitu. Lakini bahati mbaya vikampotosha. Ni somo jingine. Nani anaelewa? Sasa mwanae yeye anakuja na anauliza wazee wale waliokuwa na baba yake, waliomwezesha baba yake kutawala miaka 40. Wanasema jamani nitawale tawaleje? Niende kwa mfano wa baba yangu labda ni kwa baba yake alikuwa amemaliza vibaya. Wale wazee wakasema hawa watu ukienda kwa upole na usikivu vizuri utawatawala miaka mingi. Nenda vizuri nao. Akasema sawa. Akatoka kwa tafuta washikaji wa kijiweni. Washikaji nishapata mamlaka iko hapa. Mimi ndo right, mimi ndo waziri mkuu, mimi ndo waziri wa chochote kile, mimi ndo kiongozi, mimi ndo katibu mwenyewe, kiongozi mkuu. Wote vile. Nifanyeje? Niendesheje mambo yangu? Mamlaka yangu, madaraka yangu. Wale vijana wakamwambia, nenda kawaambie wale watu kwamba baba yangu aliwapiga kwa mijeredi, mimi nitawapiga kwa mijeredi ya nge. Na kidole cha baba yani kidole changu cha mwisho hiki kidogo ni kikubwa kuliko viuno vya baba yangu. Yaani maana yake mimi alipoishia nitaendeleza zaidi. Sio katika uzuri, ni katika kuwabana. Kwa sababu aliwatoza kodi, akawatesa, akawafanya nini, lakini akafanikisha maisha yake. Akakataa lile shauri la wale walio wahi kutawala, wakajua utawala unaendaje, akaenda kwa washikaji. Leo hii sivyo watu wanavyotafuta wenza, sivyo wanavyoendesha ndoa, sivyo wanavyoendesha malezi. Ndio sio. Ilimgharimu ufalme, akabaki na kabila moja la Yuda na nusu ya Benyamini na Walawi wachache. Biblia inasema katika, kwa hiyo tutafute mashauri katika watu wenye uzoefu pia, lakini wenye mguso wa kimungu. Lazima Mungu ahusike. Ngoja nikwambie, kuna neno liko mtaani na mimi naunga mkono. Wapumbavu nao huzeeka wakaota mvi. Sio kadhani kwamba baada ya kuota mvi ule upumbavu utageuka ghafla uwe ufahamu. Ndiyo, leo hii kuna mambo mengi. Wazee wenye rika kubwa wanafanya mabaya kabisa ya aibu. Ndio sio? Kwa sababu Biblia naye yuko makini, Ayubu anasema unajua neno la Mungu limekamilika. Hebu sikia Mungu anavyolisema. Wazee tuwategemee kwa kiasi gani? Kwanza tuwategemee, lakini kwa kiasi gani, kwa mpaka gani? Anasema katika Ayubu mlango wa 12 mstari ule wa 12. Ayubu 12 12. Hebu sikiliza haya maneno anasema hivi. Wazee ndio walio na hekima na katika kuishi siku nyingi iko fahamu. Kwamba katika hali ya kawaida kuishi muda mrefu itakuwa imeshakupa experience ya maisha yote yale uliyopitia. Kama ni labda ni maisha ya ndoa, malezi, maisha ya majirani. Nimeyapitia, alishakuwa na majirani, akajua uchokozi wa majirani, akajua urafiki wa majirani na nini. Katika hali ya kawaida. Lakini neno la Mungu pia linaenda mbele, linakukumbusha kwamba sio uzee peke yake hautoshi, tuutumie lakini tuupime katika mwanga wa kweli ya neno la Mungu. Mithali 16:31. Ninachosema ni kwamba sio kila neno nitakalokuambia litakuwa ni la kweli isipokuwa nimelitoa katika ufahamu wa kweli ya Mungu au nimeyaishi maisha ya Mungu. Hebu wewe nikuulize, mtu ambaye amepitia taraka mara tatu mara nne akazeeka, ukimuuliza maisha ya kuingia katika ndoa, hata kushauri ufanye taraka sita. Kwa vile tu amekaa muda mrefu. Haitoshi. 16:31 anasema hivi. Natoa mfano katika maisha ya familia ya wenza kwa sababu ni tatizo kubwa. 31 anasema hivi, 16 anasema kichwa cha mvi ni taji ya utukufu. Katika kichwa kishakuwa na mvi ni taji ya utukufu. Utukufu ni kitu chenye hekima na heshima na nini kizuri cha kukiendea. Lakini anasema hivi, kama kikionekana katika njia ya haki. Iwapo tu kwamba na miaka 50 sio lazima aweze kukushauri na miaka 20 kwa sababu anakuzidi 30. Labda ile 30 aliipitia katika upotovu. Amina.
Amina.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuja sio muda mrefu sana. Aliwahi kuja kawa ananipa kama anataka mashauri na nini. Jinsi ndoa yake ilivyovurugika sijui na nini. Yaani kama akawa anataka kama vile nimunge mkono jinsi ambavyo alitakiwa ashiriki aivunje na nini. Of course hakuwa wazi kiasi hiko. Nikawa sitaki kwenda huko. Nikawa sitaki kwenda huko. Kwa watu wanataka mashauri lakini tofauti na yale ya Mungu. Ukimwambia mashauri ya Mungu mnaachana hapa hapa, anaenda kutafuta mengine mpaka atakapopata yale anayotaka. Shida hiyo. Ndio sio. Wengi hutaka mashauri ya Bwana lakini huyakataa. Nitakupa visa viwili. Nianze na cha Yeremia. Yeremia mlango wa 42, usifungue mimi nitakufungulia. Yeremia 42, hem sikiliza kilichoendelea pale. Watu wamepigika, Nebukadnezar anachukua watu wako utumani, waliobaki na nini wanatafuta angalau wa survive vipi? Wanamwendea nabii waliokuwa washamkataa. Yeremia. Mstari wa 42 mstari wa kwanza, mlango wa 42 mstari wa kwanza anasema ndipo maakida wote wa majeshi wa Yohana na Yohana mwana wa Karea na Yezania mwana wa Hoshaya na watu wote tangu wadogo hata wakubwa wakakaribia wakamwambia Yeremia nabii, twakusihi maombi yetu yakubaliwe mbele yako, ukatuombee kwa Bwana Mungu wako, yaani watu hao wote waliosalia, maana tumesalia wachache tu katika nchi, katika watu wengi, watu wachache tu katika watu wengi, kama macho yako yatuonavyo, ili kwamba Bwana Mungu wako atuonyeshe njia ambayo yatupasa kuiendea. Huko si ndio kutafuta mashauri kwa Bwana? Sikiliza walichokuja kufanya. Mstari mlango mmoja tu mbele, sio yani nafikiri mwaka uliofuata. Mstari wa kwanza anasema ikawa Yeremia alipokwisha kuwaambia watu wote maneno yote ya Bwana Mungu wao ambayo Bwana Mungu wao amemtuma kwao, yaani maneno hayo, ndipo Azaria mwana wa Hoshaya na Yohana, ni wale wale kina Yohana mwana wa Karea na watu wote wenye kiburi wakanena wakimwambia Yeremia, umesema uongo, Bwana hajakutuma. Wakakataa. Huko nyuma wamemtuma Yeremia, nenda wewe, tunajua na Mungu Tuambie mtumishi tuombee afu tuambie namna ya kuenenda katika mambo haya. Unaenda ukiwa amwambie hiyo sitaki. Tuambie. Leo ninaweza nikaishia hapa, kwa sababu hili somo nitafanya somo kamili. Kutafuta mashauri kwa Bwana ukayakataa. Unadhani itakuwa mtalikataa? Hiyo ni somo muhimu. Lakini nitagusa tu kidogo sehemu nyingine ni kwa nabii mmoja anaitwa Nabii Mikaya kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Niguse tu nitakuja kuifundisha. Nitaanzia hapa siku fulani. Mikaya watu wana mfalme Ahabu na Yehoshafati, wafalme wawili wa Yuda na Yerusalemu. Wanataka kwenda kupigana Gileadi huko. Ilikuwa ni mambo yao ya vita vya namna hiyo. Kabla ya kwenda wakasema lakini yule mbaya yule Ahabu akakusanya manabii walifika kama 450. Wampe ushauri wa namna ya kwenda na nini na sauti ya Mungu, yani kama wambariki aende kwenye vile vita. Wale manabii wakasema yani hivi vita kwanza Bwana ameshavishinda. Yani unaenda hata kama kumalizia tu, kuteka tu, kama kujionyesha, lakini vita tayari Bwana ameshavishinda. Yehoshafati akasema sio nyepesi kiasi hiki. Nikimwangalia maisha ya huyu mtu, hawa watu wamemdanganya. Wako 400 kwanza wengi hivi. Anasema tutafute nabii wa kweli bwana. Yehoshafati yule mfalme akamwambia sasa kuna mmoja anaitwa Mikaya lakini mwana wa Imla. Lakini yule jamaa kila akinitabiria ananiambia mambo magumu, yani siyataki, simpendi. Anasema huyo huyo ndio mzuri, mlete. Wakaenda wakamwambia, "Hey Mikaya, wenzako wote washamwambia mfalme mambo mazuri na wewe nenda kaongezee." Mikaya akasema chagua mawili, nienda au nisiende. Kama naenda naenda kumwambia chochote ambacho Bwana atanituma. Alipoenda alipofika akasema yani ni haraka haraka, yani kuna vitu vilipita hapo nitakuja kueleza kile kitu nitakisoma. Lakini akamwambia mimi hivi nikiangalia naona mlima na kondoo wametawanyika, hawana mchungaji, mchungaji ameshapigwa ameshakufa. Anasema ndio hii unaona? Ndio sio kwa simtaki, ananiambia kwamba nitafia huko kwenye vita wakati wengine wote wameniambia mambo mazuri. Yehoshafati akasema inawezekana hiyo ndio ya kweli bwana. Akasema sio mpige kwanza huyo, wakampiga. Nenda kamfunge niende vitani nitamfungua nikirudi. Wenzangu si washasema kwamba narudi kwenye vita salama. Akasema okay nenda kama utarudi ene. Si yule mtu make hakurudi. Alifia. Mashauri ya Bwana na kuyakataa. Nani mwenye kusikia maneno? Maki wanamtafuta aje aseme akifika. Leo hii mimi kuna watu walikuwa wananiuliza maneno ya Mungu, mashauri, baadaye wakawa wanaona ninavyowafungulia Biblia na nini, wameacha. Kila mtu anaenda kivyake vyake. Kwa sababu nitawaambia kama Mika, nitawaambia kama Yeremia. Lakini vile vile nitawaambia mashauri kama ya Daudi. Ukisimama vizuri na Mungu wako, Mungu atakupa haja za moyo wako. Daudi alivyokuwa anauliza kwa Mungu, kwa sababu alikuwa kwenye urafiki na Mungu, anapita kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu anamwambia nenda utashinda. Nikwambie milima yote iliyoko mbele yetu tukitembea katika mapenzi ya Mungu, Mungu ataisawazisha. Amina. Mjifunze namna ya kutafuta mashauri ya Bwana. Naomba hili somo likusaidie unavyoendelea kukua na kuendea maisha. Bwana akubariki sana. Baba tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Jina lako litukuzwe, libarikiwe. Yakawe kweli, yakawe halisi. Na tukachote baraka zako na wema na ulinzi wako Bwana, tunashukuru na kupokea yote. Amen.